Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Mama Dangote ameweza kuzua gumzo na ameweza kuzua maswali mengine mengi kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana yeye pamoja na Queen Darleen. Queen Darleen ambaye ni dada yake Diamond, lakini pia ni mtoto wa mzee Abdul. Lakini sasa inaonekana ni jinsi ambavyo sasa hivi Mama Dangote ni kama mtoto huyo kampeleka, yani ni kama kamtenga, au sio, kamtenga, na inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote amfahamu Queen Darleen kwa kipindi hiki. Sasa bila kupoteza wakati alijitaja yeye ni mama, aliandika yeye mama ya na mama yana, akaweka Esma, Romy Jons, Nasibu Kicho, Tom Kaka, Diamond Platnumz. Sasa basi baada ya kuandika hivyo kwamba yeye ni mama wa Esma, Romy Jons na Diamond Platnumz, ni kitu ambacho watu wanajiuliza, Queen Darleen kwani yuko wapi? Tunajua miaka yote yuko Bennett sana na familia hii, na wako karibu sana na Diamond, na pia wamefanya vitu vingi vikubwa. Imekuwaje? Huyu Queen Darleen imekuwaje naye pia sio mtoto wa Mama Dangote? Sasa tunaona kuna mmoja akauliza kwamba Queen Darleen yatima au, yani akauliza kwamba ni yatima. Ukisema kwamba we ni mama wa Romy Jons, mama wa Diamond, mama wa Esma Platnumz, je, Queen Darleen ni yatima? Mmoja akasema mtoto wa jirani, atakuwa ni mtoto wa jirani. Haya, mwingine alikuja akaandika sio poa na Queen Darleen pia jamani. Akaweka emoji ya kusikitika kwamba hii sio poa jamani, hadi Queen Darleen yani haijapendeza. Haya, kwa hiyo tunaona watu wanauliza kabisa kwamba Queen Darleen yuko wapi? Au sio, yuko wapi? Mbona unasema kwamba wewe ni mama wa Romy Jons, Esma pamoja na Diamond. Sasa tunaona kama Queen Darleen ni kama ni mtoto wa mzee Abdul, lakini sio mtoto wa Mama Dangote. Nitakuelezea. Mwingine akauliza Darleen je, Mama Dangote? Akaulizwa hilo swali. Na wengine wanajiuliza kwa nini anafanya kitu kama hiki. Je, inamaanisha kabisa kwamba Queen Darleen sio ndugu yao au sio? Kwa hiyo imeweza kuzua mjadala mkubwa na watu wengi wamejiuliza Queen Darleen yuko wapi? Kama kwa mfano akisema kwa wewe mama Queen Darleen sio mtoto wako au unajilimbwasa tu. Kwa hiyo wengine wanajiuliza kwa hiyo Queen Darleen sio mtoto wako. Kwa hiyo ni kwamba zimekuwa ni comment ambazo zimekuwa zimeacha maswali ambayo hayana majibu na mwenyewe hajajibu chochote. Yani hajajibu chochote kabisa. Yani ameweka tu posti na baadaye akaondoka. Mmoja akauliza tena Queen Darleen mbona acha nisiseme. Haya jamani, mama na Queen Darleen vipi? Wengi wanauliza maswali na nasoma kupitia moja kwa moja kuhusiana na hii sakata la Mama Dangote. Mwisema na Queen Darleen vipi? We ni mama mwenye drama sana, unakataa mtoto wako? Yani huyu mama inaonekana kabisa kwamba ana drama. Inakuwaje? Manake anamwacha mtoto wake. Mwingine Queen Darleen vipi jamani? Na kucheka. Mwingine akaandika kwamba Happy New Year Mama Dangote. Mwingine akasema kwamba Queen Darleen I love you mama. Alafu we mama Dangote, kwani ukimtaja na Queen hapo utanyafuka mnofu upungue? Yani kwamba endapo akimtaja Queen Darleen hapo kwenye hiyo caption, je, nyama yake itanyofoka mnofu upungue au sio? Kwa hiyo watu wanajiuliza jamani, hapana, inakuwaje kitu kama hichi, au sio? Kwa hiyo wengine wanasema kwamba Mama Dangote bado na Queen hapo ili watumie kubwa la maadui, au sio? Kwa baada ya kusema hivyo, wengi wamemkosoa na wamekosoa na pia kumponda kweli kweli na kusema kwamba kwa nini umemwacha Queen Darleen. Queen Darleen ni dada yake Diamond Platnumz na kwa miaka mingi tumemwona akiwa pamoja. Kwa hiyo wengi wameuliza sana kuhusiana na hilo sakata. Mmoja akasema umemsahau mwanao mmoja Queen Darleen, au ndo na wewe unamkana mwana kama ulivyomkana baba Diamond? Maana yake kilichotokea kwa mzee Abdul basi ndio hicho hicho kimeweza kutokea kwa Queen Darleen. Kwa hiyo maana yake inabidi Queen Darleen naye pia ajishikilie kweli kweli, kwa sababu yaliyomkuta mzee Abdul kipindi kile, Diamond alivyokuwa ana Diamond pamoja na mama yake walikuwa wanazungumzia kuhusiana na issue hiyo. Walisema kwamba yule sio mzee wa Diamond, Diamond ana baba yake. Kwa hiyo huyu mzee Abdul ni amemlea mimba, amemlea Diamond akiwa mimba. Kwa hiyo ndio hivyo. Msema umesahau kumention Queen Darleen, hiyo ni comment nyingine kabisa. Mwingine akaandika kwamba Queen Darleen na kuweka emoji ya kusikitika. Akipesa we mama Dangote umemsahau hadi Queen Darleen. Yani manake pesa zimemchanganya mpaka anaanza kuonekana kabisa kwamba anaanza kutenga watoto. Wewe utadondosha maoni yako hapo chini. Mwingine kaandika kwamba Queen Darleen ni wa nani? Mbona haukumtaja? Kwa Queen Darleen ni wa nani? Mbona haukumtaja? Mwingine sema na Queen mama umemsahau. Wengi wanamkumbusha lakini hajajibu hata moja, au sio? Kwa hiyo tunaona comment zimeishia hapo. Lakini sasa ngoja nikupe story moja. Ni kwamba wakati mzee Abdul kwa jinsi ambavyo story ilivyokuwa ni kwamba mzee Abdul alimkuta mama Dangote akiwa ni mjamzito, akalea ujauzito, lakini wakati alipokutana na mama Dangote alikutana na Esma. Esma alikuwa ni mdogo kabisa. Unaona, kwa hiyo mzee Abdul naye pia alikuwa na mtoto wake Queen Darleen kutoka kwa mama yake. Yaani Queen Darleen alikuwa anaishi na mama yake. Lakini mama yake Queen Darleen tayari ashafariki, lakini Queen Darleen ana mama yake, na tunaona mzee Abdul aliweza kumkuta mama Dangote akiwa pia na Esma. Kwa hiyo Esma huyu unayemuona, Esma ni inasemekana kwamba ni mtoto wa mama Dangote. Inasemekana hivyo. Lakini pia Romy Jons naye pia ana mama yake ambaye yuko Uingereza. Ana mama yake ambaye yuko Uingereza kwa miaka mingi sana. Lakini sio mtoto kumzaa mama Dangote. Mama Dangote amemzaa Diamond Platnumz na Esma. Romy Jons mama yake yuko Uingereza. Lakini Queen Darleen ana mama yake, lakini kwa bahati mbaya ashafariki. Kwa hiyo tunaona baba yake mzazi yupo ambaye ndio mzee Abdul kwa inavyoonekana. Lakini sasa mzee Abdul anasema kwamba Diamond Platnumz ndiyo mtoto wake. Yaani Diamond ni mtoto wake kwa sababu kabla hajazaliwa maana yake alimkuta, yani inavyosemekana kwamba kondomu ilipasuka na vitu kama hivyo ndo akapatikana mtoto. Kwa hiyo drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.